Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Washiriki wote kwa mashindano haya. Kama nilivyosema awali, nimefurahi sana. Nimewaona washiriki kwa jinsi wanavyojiamini, wanavyozungumza kwa ufasaha. Maneno yaliyomo ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an yanatoka moyoni na kichwani mwao bila kusoma mahali popote. Ninawapongeza sana washiriki wote. Leo imekuwa burudani ya pekee. Huwa nimezoea inapofika saa kama hii nasikia njaa. Leo hata njaa sijasikia. Huu ni ushuhuda tosha kwamba neno la Mungu daima lina nguvu ya pekee katika maisha yetu. Ndugu zangu, kama mnavyojua, kwenye mashindano yoyote yale ni lazima apatikane mshindi. Hivyo basi, nampongeza mshindi atakayekuwa wa kwanza, lakini mpaka yule atakayekuwa wa mwisho katika orodha hiyo. Na kwa wale ambao hawakufanikiwa kuibuka washindi, kama nilivyosema, wasifadhaike au wasinyong'onyee. Wote mlistahili kuwa washindi, lakini kikubwa umeitangaza Qur'ani tukufu kwa Watanzania na duniani kubwa. Thawabu yenu ni kubwa hapa duniani na ahera. Hongereni sana. Takbir! Ndugu zangu Waislamu na ndugu zangu wa Tanzania, nitumie fursa hii pia kwa namna ya pekee kabisa kuipongeza taasisi ya Al-Hikma kwa kuandaa mashindano haya ya Qur'ani tukufu, na hasa kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ambao kwa imani ya dini ya Kiislamu ndio mwezi ambao Qur'ani tukufu iliteremshwa na Mwenyezi Mungu kupitia kwa Mtume Muhammad. Kama mlivyosikia, mashindano haya yameanza tangu miaka ya 2000 ambayo yalikuwa yakihusisha nchi za Afrika Mashariki. Mwaka 2016 ndipo yaligeuzwa kuwa mashindano ya Afrika ambapo nchi 9 zilishiriki, lakini kwenye mashindano ya mwaka huu yameshirikisha nchi 18. Hongereni sana ndugu zangu. Kama alivyosema msoma risala, mbali na kutumika kuliombea dua taifa letu, mashindano haya yanasaidia kuitangaza nchi yetu kimataifa. Zaidi ya hapo, mashindano haya yanawasaidia vijana wetu kuijua vizuri dini na kuwajenga katika maadili mema. Hivyo hongereni sana Al-Hikma kwa maandalizi haya. Ninafahamu taasisi hii imekuwa pia ikifanya kazi nyingi. Imejenga misikiti 50, imechimba visima 110, ina shule ya msingi moja na shule za sekondari 2, na katika hivyo wanasomesha yatima 400. Kwa hiyo nilipokuwa nimekaa na Sheikh Sharif, nataka niliseme wazi kwa sababu huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, nilimchomekea na mimi nikamwomba na mimi nijengee msikiti kule Chato, na amekubali angalau uwe msikiti wa 51. Lakini vile vile nilipokuwa nikizungumza na waziri kutoka Saudi Arabia, nikaona nimchomekee. Hakukinituma, lakini niliona nijichomekee. Ninafahamu mwaka jana nilimtuma waziri mkuu afuatilie hawa ndugu zetu wa Saudi Arabia wanaweza kutusaidia kitu gani kikubwa katika nchi yetu, na hasa katika masuala ya elimu, ikiwepo elimu ya dini ya Kiislamu. Nikamuomba alisimamie vizuri hili swala la kuwa na chuo kikuu cha Kiislamu hapa Tanzania ambacho kitafadhiliwa na Saudi Arabia. Amekubali.
Waziri kwamba atakwenda kumweleza mfalme, ambapo katika hatua za kwanza mfalme ameshaonyesha swala la ukubali ili kusudi chuo hiki kianze kujengwa mapema. Kwa niaba yenu ndugu zangu Waislamu na Watanzania kwa ujumla, napenda nimshukuru sana waziri, lakini nimshukuru sana mfalme wa Saudi Arabia kwa niaba ya Watanzania wote. Lakini hii inadhihirisha kwamba Tanzania ina baraka ya pekee. Mwaka jana Mheshimiwa Waziri alipokuja, na bahati nzuri alikuja kuniona ofisini pale Ikulu na kushiriki mashindano ya 18. Alipotoka tu huku Tanzania, alipofika Saudi Arabia akapandishwa cheo. Hii inadhihirisha ni kwa namna gani sala na maombi na dua za Watanzania zilivyo nzuri, na nina uhakika kwenye hili la chuo kikuu hutalisahau, inawezekana ukapandishwa tena cheo kingine. Ndugu zangu, taasisi ya Hekima pamoja na taasisi zingine zilizoko hapa nchini nazipongeza kwa jinsi ambavyo zimekuwa zikishirikiana na serikali katika upatikanaji wa huduma mbalimbali, afya, maji, elimu na kadhalika. Napenda niwaahidi kuwa tutaendelea kushirikiana na taasisi zenu na pia taasisi za dini na madhehebu mengine, kama ambavyo imekuwa ikisema mara nyingi kwetu sisi serikali na taasisi ni washirika wetu wakubwa wa maendeleo. Mbali na kuwajenga na kuwaimarisha wananchi imani na maadili mema, zimekuwa zikishirikiana na serikali katika kuiletea maendeleo nchi yetu. Hivyo narudia kuahidi kuwa tutaendelea kushirikiana na taasisi zote za dini hapa nchini katika kuliletea maendeleo taifa letu, na ninapenda niwasihi pale panapotokea matatizo tuwasiliane ili kwa pamoja tushirikiane katika kutafuta ufumbuzi. Mathalani, nimeeleza hapa kuhusu kupatiwa au kubadilika matumizi kwenye eneo, nafikiri ni Temeke ambalo mmeliomba siku nyingi. Ninafahamu changamoto za pale kwa sababu eneo linaloombwa ni open space, lakini natambua pia nia nzuri ya taasisi hii ya kutaka kuongeza pale wajenge nafikiri hospitali kwa ajili ya kutoa huduma kwa Watanzania wote bila kubagua dini zao. Ukiangalia maslahi ya open space ambapo watu wanakwenda kupumzika na kucheza, na siku hizi wanapatumia pale kutupa takataka, na ukaangalia maslahi wanayotaka kuyafanya haya na maslahi ya taifa zima, lile eneo ninalitoa kwa taasisi hii leo. Kwa hiyo namwagiza waziri wa TAMISEMI ambaye yuko hapa kuanzia kesho mpaka Ijumaa kile kibali kiwe kimeshamalizika na kukamilika vizuri. Lakini nitoe rai kwamba ni lazima kweli wakatumie kwa ajili ya kujenga hospitali, kwa sababu nitafuatilia ili nione ile nia njema ya taasisi ya kujenga kituo cha afya kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania inatumika. Kwa hiyo kwa madaraka mlionipa ninyi kwa kuniombea na kuniweka kwenye sala na dua ya Watanzania kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania wote, dhamira yangu imenigusa, nimeshindwa kukataa maombi haya kwa taasisi ambayo inafanya mambo makubwa kwa Watanzania.
Kwa hiyo Sheikh Sharif Abdulkadir, rais wa taasisi ya Hekima, nataka kuthibitishia leo kwamba hilo eneo litakuwa lenu na Mungu awabariki sana. Na walivyo wajanja hawa wameniomba wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Takbir! Ndugu Waislamu na Watanzania wenzangu, kufunga wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ama hata kwenye Kwaresima kwa wenzangu wa Kristo, pamoja na kusoma na kuhifadhi maandiko matakatifu au matukufu ya Qur'ani tukufu na Biblia takatifu yenyewe peke yake bila ya kuishi yale yanayohimizwa kwenye mfungo na kwenye vitabu hivyo, ni kazi bure, ni sawa na kupoteza muda. Lengo kuu la Mwenyezi Mungu la kutuletea maandiko matukufu na matakatifu ni kutaka yatusaidie sisi wanadamu ili tuishi vizuri hapa duniani na pia tuweze kujiandaa na maisha baada ya dunia hii. Hivi ndivyo waumini wa dini karibu zote tunavyoamini. Na kwa sababu hiyo, napenda kutumia fursa hii kuwasihi vijana wangu washiriki wa mashindano ya Qur'an tukufu mwaka huu, waumini wa dini ya Kiislamu pamoja na dini na madhehebu mengine yote nchini, waliojaliwa kuweza kusoma na kuhifadhi maandiko na hata ambao hawakujaliwa uwezo huo, kujitahidi kuyaishi maandiko matakatifu tuliyoletewa na Mwenyezi Mungu. Mimi naamini endapo tutaishi kwa kadiri ya maandiko, sio tu tutaendana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, lakini pia itatusaidia kulijenga taifa letu, kwa kuwa taifa bora na imara lenye watu waadilifu na ambao itakuwa mfano wa kuigwa kwa maendeleo ya duniani. Hivyo sote tujitahidi kuishi kwa kadiri ya makusudi ya Mwenyezi Mungu. Na katika hilo na wasihi viongozi wa dini na madhehebu yote nchini kuendelea kutufundisha sisi waumini wenu maandiko ya Mwenyezi Mungu na pia kutuhimiza kuyaishi. Ndugu zangu, narudia tena kuipongeza taasisi ya Hekima kwa kuandaa mashindano hayo, na napenda pia kuwashukuru sana kwa kunialika.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.